Ulituambia utakuwa na mpangilio ambao uliita the plan wa kuboresha uchumi wetu, na ukatuambia tutaanzia pale chini, ile bottom up economic transformation agenda. Na kwa kampeni yako kila mahali ulienda, uliwaahidi vijana wa Kenya ya kuwa utaboresha uchumi ili kila Mkenya apate pesa mfukoni. Tunashukuru Mungu leo hawa vijana wa Kiambu, vijana wa Kanairo, vijana wa Kajiado leo watapata pesa mfukoni ya kuendesha biashara zao. Mheshimiwa Rais, nimekuwa nikikusikiza ukiwa encourage hawa vijana, kuwaambia vile tunaambiwa kwa Biblia that do not despise humble beginnings. Hawa vijana wanaanzia pale chini na hundi ya shilingi 50,000 ambaye the first phase watapata siku ya leo, na ni pesa ambazo ni za kuendesha biashara. Your Excellency, pia umekuwa ukituambia tuko safarini, safari ya kuboresha tu sio uchumi wetu, lakini kusongesha nchi yetu from being a third world to a first world economy, ile ambayo wengi wameita safari ya kwenda Singapore. Hawa vijana, Mheshimiwa Rais, hawa ndio watafikisha nchi yetu Singapore. Kwa juhudi na bidii yao na biashara zao, wakiwa na pesa mfukoni, wataunda biashara ambazo kesho zitakuwa ni viwanda ambao zimewaajiri watu wengine. Watakuwa na makampuni ambayo yameanzia pale chini, na nashukuru sababu wizara imechukua nafasi ya kuwaelimisha jinsi wataendesha biashara zao, na mmesikia mpaka pale kwa pochi la biashara wako na system ambayo itakuonyesha faida ambayo unapata kila siku kwa biashara yako. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, hawa vijana wetu wako tayari na wako tayari kuendesha biashara, na najua wamesikiza wale ambao wanawadharau, wale wanawauliza 50,000 ni pesa gani, sababu wao wako nazo. Tushukuru sababu kupitia uongozi wako Mheshimiwa Rais, wewe umejua sio 50,000, hata shilingi 5,000 kijana ama mfanyi biashara yoyote anaweza kuanzia biashara yake na astawishe, na kesho awe ndiye captain of industry kwa uchumi wa nchi yetu. I'm therefore very proud, Your Excellency, when I stand before these young people, confident that the future captains of industry are with us here. The entrepreneurs that will move not just this country, but our continent, Africa, to the next level are with us here today. Now, Mheshimiwa Rais, the three counties that are represented here, the county of Nairobi, the county of Kajiado, and the county of Kiambu, constitute close to 40% of the GDP of our country. Kwa hivyo hawa vijana wakiendesha biashara, asilimia zaidi ya 40 ya uchumi wetu itapanuka kupitia kwa hawa vijana wetu. Kwa hivyo sitaki kusema mengi zaidi ya hayo. Nataka kwa heshima nichukue nafasi hii nimkaribishe waziri wetu. Haya, narekebisha kidogo, nataka nimuite Mheshimiwa Roro, MCA wetu kutoka hapa Embakasi West. Na huyu Roro nikimwangalia, huyu hata bunge anaweza. Anaweza hawezi. Nataka kwa dakika kidogo atujulishe majina ya MCA sababu usingeweza kuwataja wote.
Vijana oye! Vijana oye! Asante. Yangu ni rahisi, yangu ni kutambua MCAs wenyu ambao wako hapa siku ya leo ili muweze kuwajua. So naomba MCAs wote wasimame. Aya, tuko na Mheshimiwa Susan Makungu kutoka Mlango Kubwa. Tuko na Mheshimiwa Odalo kutoka Mathare. Tuko na Mheshimiwa Mofaya ambaye pia anasimama ubunge pale Embakasi Central. Tuko na Mheshimiwa Maliun, tuko na Mheshimiwa Fathia, tuko na Mheshimiwa Aaron Kang'ara kutoka Viwandani, tuko na Mheshimiwa Stazo Mung'ala ambaye pia anasimama ubunge Embakasi East, Tuko na Mheshimiwa Kiragu ambayo ni minority leader wetu. Tuko na Mheshimiwa Morris. Tuko na Mheshimiwa Redson kutoka Ngei. Tuko na former mayor Mheshimiwa Majiwa. Tuko na Matach Absalom kutoka kule. Tuko na Mheshimiwa Samora hapa Clay City. Tuko na Mheshimiwa VG Special Elect. Tuko na Mheshimiwa Jera. Tuko na Mheshimiwa Clement Kamaru. Tuko na Mheshimiwa Joyce Lugonzo. Tuko na Mheshimiwa Joyce Kamau. Tuko na Mheshimiwa Helen. Tuko na Mheshimiwa Amy. Tuko na Mheshimiwa Masitsa kutoka kule Kibra. Tuko na Mheshimiwa Benta. Tuko na Mheshimiwa Hamisi kutoka kule Mountain View. Tuko na Mheshimiwa Mugo Mubea kutoka Ng'ando. Tuko na Mheshimiwa Kwenya MCA CBD. Tuko na Mheshimiwa Wanjiru. Tuko na Mheshimiwa Youth Leader Jekonia kutoka Kibra. Si hata Oburu ni youth leader. Alafu tuko na Mheshimiwa Paul Madhu kutoka Dando, tuko na Mheshimiwa Grace Kaheti, tuko na Mheshimiwa Mark Dhiga kutoka Hospital Ward, tuko na Mheshimiwa Katile kutoka Umoja, tuko na Mheshimiwa James Koria kutoka Matopeni, tuko na Mheshimiwa Jasho ambayo ni MCA hapa Kasarani, tuko na Mheshimiwa Sospita jirani yenyu hapa Roysambu, tuko na Mheshimiwa Magoba, tuko na Mheshimiwa Kawaithera kutoka hapa Roysambu, tuko na Mheshimiwa Pato Daktari kutoka Maringo, tuko na Mheshimiwa Waimara Daima, Mheshimiwa Nyankicha, tuko na Mheshimiwa ni Oria Mawera, Oria, Dan Oria. Tuko na Mheshimiwa Engineer Carrington Heho kutoka Kasarani huko. Tuko na Mheshimiwa Kiogora, tuko na Mheshimiwa Swaka kutoka Gatina, tuko na Mheshimiwa Shadrack Machanje kutoka Umoja Tu, tuko na Mheshimiwa Abel Atito, tuko na Mheshimiwa Kolo, tuko na Mheshimiwa Cecilia Njathi nominated UDA, tuko na Mheshimiwa Warogoro, tuko na Mheshimiwa Maragu, tuko na Mheshimiwa Yuti, tuko na Mheshimiwa Martin wa Chama cha Kazi, tuko na Mheshimiwa Gerard Mukoro Irongo, tuko na Mheshimiwa Wazimaman Kimani Mugo, tuko na Clement Kamaru, no Clement kutoka Kabiro, Clarence, sorry. Tuko na Njogu kutoka Kawangware, tuko na Triza ya Ibei ambaye ni nominated, tuko na nominated Doreen Mugambi, tuko na Nancy Mwaura, tuko na Beatrice Wandai, tuko na Njeri, tuko na Agnes Wambo, tuko na Mheshimiwa Silas Matara kutoka Dando, tuko na Miche.